Ndugu zangu, si kweli kwamba tulivyoanza safari kwa pamoja ndivyo tulivyomaliza safari kwa pamoja. La hasha. Wapo abiria wenzetu ambao hawakuweza kumaliza safari yetu kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza miongoni mwetu. Na kubwa zaidi ya ukuu wa Mungu ni pale ambapo baadhi ya abiria wenzetu walibadilishiwa safari tukiwa njiani, wakapanda meli nyingine ya uhamisho kutoka katika dunia hii na kwenda kwenye nchi ya makao ya milele. Ufungua mkutano uko wazi kwa kuendelea na kazi mbalimbali. Asante sana.
Wa kuanza ratiba ya uchaguzi, niweze kumleta kwenu msimamizi mkuu wa mkutano huu, Mheshimiwa Mr. Bura, Luis Bura, ili uweze kuleta kuendelea. Tunakukabidhi sasa uchaguzi huu moja kwa moja.
Kama unajitambua wewe sio mjumbe halali, naomba utoke. Kama unajitambua sio mjumbe halali, naomba utoke. Na kazi hiyo ya kuthibitisha majina tayari tumeshaanza. Kamisa wetu anatusaidia counter check. Tuna check, siku hizi tunasema tunakwenda horizontal na vertical. Tunaelewana ndugu zangu? Kura moja ina thamani sana. La pili, tutakuwa na utaratibu kwa wagombea kuomba kura. Tutawapeni dakika 3. Dakika ni 3. Tumia muda wako vizuri. Unayo haki ya kuomba, lakini una haki vile vile ya kutokutumia dakika hizo 3, au ukasema asanteni, mimi sitajieleza. Hatuna tatizo kwenye hilo. Kwa upande wa wajumbe, mnatakiwa kusikiliza tu. Hakuna kupiga makofi, hakuna kushangilia, hakuna kupiga vigelegele. Tumeelewana ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, sasa katibu, tuongoze kwa utaratibu wa upigaji kura. Tunaanza kazi. Kazi yetu itakuwa rahisi tukienda vizuri.
Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa uchaguzi, Mheshimiwa katibu, Mheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wajumbe, kwa majina ninaitwa Agripina Zaituni Buyogera, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu. Ndugu zangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na uwezo wa kusimama mbele yenu. Lakini jambo la pili, ninakishukuru Chama cha Mapinduzi ambacho kimeniamini na kuniteua nije mbele yenu kuomba dhamana ya kuwatumikia. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, ninaomba niwapongeze wajumbe wote mlioko humu kwenye mkutano kwa ushindi mlioupata. Ninajua ninaongea na viongozi. Ninaomba tuchague mwenyekiti mtakayeshirikiana naye. Ndugu zangu, ninasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Nina heshima na adabu kwenu. Ninaomba mniamini, mnichague kuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kigoma. Ni kwa nini naomba nafasi hii? Nina uzoefu wa kutosha ndugu zangu. Nafasi hii ninaiomba siyo kwa kubahatisha, nina uwezo wa kuitumikia. Kwa nini nasema hivyo? Nimewahi kuwa diwani wa viti maalum katika halmashauri ya wilaya Kasulu mwaka 2005 mpaka 2010. Lakini pia Muungano wa Tanzania.